Yes, bwana, mambo yanazidi kuwa magumu bwana kuhusu sakata la Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody, kwa sababu sasa hivi bwana hilo sakata amelishikilia mama yake na Diamond Platnumz. Unajua taarifa zimekuwa ni nyingi sana, habari ni nyingi sana mitandaoni kwamba kwa Diamond anachukua nyota ya Jay Melody. Sasa dada yetu bwana Mange Kimambi pia ameongelea kuhusu hilo swala kwamba kwa Diamond bwana tabia hizo nilipo nazo. Sasa hilo swala bwana limefika mbali zaidi kwa sababu mama yake na Diamond ameingilia kati na ameamua kusema kwamba kwa sio kweli na afurahishwi na kitu ambacho kinachoendelea juu ya mwanae kupata hizi skendo zote ambazo zinamfika yeye sasa hivi, kwa sababu Diamond bwana ukizingatia sasa hivi yupo na skendo nyingi sana. Ana skendo ya kurudiana na Tanasha, ana skendo ya Jay Melody, ana skendo pia kumpatia Zuchu mimba. Sasa mama yake na Diamond bwana amefikia mbali na ameamua kuongea ukweli na kuachana watu, kwa sababu yeye Diamond bwana sio wa kwanza kuimba na Jay Melody au hajaanza kuimba na Jay Melody kwenye hizo collab. Sasa inakuwaje leo hii Jay Melody amedrop, wanaanza kumwambia Diamond ameiba nyota ya Jay Melody? Mama yake bwana amemmention bwana wasanii kadhaa, mfano alimtaja pale Mbosso, amemtaja Harmonize, amesema hao wote wameimba na Diamond Platnumz, lakini mbona mpaka leo bado wanaendelea kuhit? Mfano Mbosso ameimba na Diamond na mpaka leo mbona anaendelea kuhit, yuko juu, yuko juu sana, kwa sababu sasa leo hii inakuwaje Jay Melody yeye kuanguka tu anaonekana Diamond Platnumz bwana ndo amechukua nyota yake. Mama ameongea sana na amefanya sana, ukizingatia ni mzazi na hakuna mzazi ambaye anapenda mwanaye asemwe vibaya au hakuna mzazi ambaye anapenda kumuona mwanaye anaharibikiwa. Sasa mambo yamekuwa mengi mitandaoni, stories zimekuwa nyingi, lakini Mange Kimambi mwenyewe bwana ameshuka na ameongea kwamba kwa hii inawezekana likawa swala la kweli, kwa sababu watu wengi ama wasanii wengi sana ambao wameimba na Diamond huko nyuma bwana, au wenyewe pia wamedrop mpaka leo. Hakuwataja moja kwa moja kwa sababu sio jambo zuri, lakini kiukweli anasema yeye mwenyewe kwamba kuna uwezekano asilimia 60 mpaka 70 Diamond akawa amehusika kwenye hilo jambo. Lakini Diamond mwenyewe mpaka leo hii bado hajatoa kauli yoyote, japo watu wengi wanamtetea tetea, lakini yeye mwenyewe ameamua tu kukaa kimya na kusikiliza kitu gani ambacho kinaendelea. Na mama yake bwana ameongea tu, labda watu wanajaribu kumfanya mwanae apotee kwenye ramani au mwaka huu auone mchungu, na jinsi inavyoelekea bwana, kunavyoonekana huu mwaka kwa Diamond Platnumz bwana unaenda kwa mchungu, kwa sababu matukio yamekuwa mengi mengi mengi, alafu ya kufululiza ama ya kufuatana. Lakini watu wamefika mbali, wengine wamesema kwamba kwa hapana, maybe Jay Melody bwana kiwango chake cha kuimba sasa hivi kimedondoka, lakini sio chanzo ni Diamond Platnumz. Lakini wengine wanasema mambo yao mengi mengi kama hivyo bwana, hivi na vile na vile, stories hapa na pale, unajua mashabiki pamoja na baadhi ya wadau. So nikukumbushe tu, hii ni Bongo Side. Kama hauja subscribe basi bonyeza neno subscribe hapo, comment, share na like ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata habari moto moto kutoka Bongo. See you till the next time.